Huyu jamaa si ametoka saizi hapa. We Frank, fungua bana, sijafunga.
Wow, Raki. Nakumiss sana.
Karibuni.
Asante shemeji.
Nashukuru sana na samahani kwa kufika kwako bila taarifa.
Wala usijali, ondoa shaka.
Mimi nimepata matatizo ndugu yangu. Kuna watu walikuja kuchukua mkopo kwenye kampuni ambayo mimi nimekabidhiwa kuiendesha, lakini cha kushangaza wale watu walishindwa kulipa. Nilipojaribu kuwafuatilia nikagundua kwamba kumbe hawakuwa wakazi wa lile eneo ambalo wamenionyesha hapo awali. Basi nilipotaka kuwachukulia hatua za kisheria wakawa wamekimbia kusikojulikana, na nilipojaribu kuwaelezea wenye kampuni hawakuweza kabisa kunielewa. Walichoamua wao ni kutaifisha mali zangu pamoja na nyumba yangu. Yaani hapa nilipo sijui kama nyumba yangu imeshauzwa. Yaani nipo kama unavyoniona, sina mbele sina nyuma. Yaani
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Pole sana, na sijui hata nisemeje, lakini labda ningependa kuuliza ni kiasi gani cha pesa ambacho nakudai?
Kama milioni 20.
Okay. Anyway, wacha tuone kama tunaweza kupambana kulipa hilo deni.
Milioni 20 ni nyingi sana.
Nalijua hilo, lakini haupaswi kukata tamaa.
Mambo mpenzi, umeshalala?
Hapana, nipo chumbani ndio najiandaa kutaka kulala.
Kwa hiyo ulitaka kulala bila kunitakia usiku mwema?
Haijawahi kutokea hata siku moja nikapanga kulala bila kukutakia usiku mwema.
Haya basi, nitakia usiku mwema.
Ni usiku tulivu na ni wakati wa kutaka kulala. Najua kila mtu anatamani kulala na kuamka salama, ila mimi natamani nisafiri na wewe katika ndoto, ndoto itakayonifundisha kuzidi kukupenda daima, mwisho niweze kuishi na wewe milele. Victoria.
Abe.
Mungu akulinde, ulale salama. Nakutakia usiku mwema.
Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Twende tukalale basi.
Hebu njoo kae hapa kwanza. Tabia ulionyesha leo sitaki jirudie.
Tabia gani?
Umesahau ulichokifanya kwa shemeji yako mbele yangu?
Shemeji yangu? Kitu gani?
Unajifanya umesahau, sio?
Sasa hapo mimi nilikosea nini jamani? Kumsalimia tu ndio imekuwa kosa.
Sitaki mazoea ya kipumbavu. Nadhani umenielewa.
Tayataka tu.
Habari ya asubuhi Shem.
Salama baba mtoto mtarajiwa.
Mimi natoka mara moja nakwenda kumalizia sini zangu. Kwa hiyo hapa shika hii. Hapo mtanunua mkate na mboga, nadhani ipo ya kutosha. Utaangalia tu kwenye jokofu.
Sawa Shem, nakuelewa.
Haya.
Alafu Shem, sorry. Baadaye kuna jambo naomba tuongee.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo hapo ulipo una mpango gani na maisha?
Mpango gani kivipi? Sijakuelewa.
Yaani namaanisha hivi. Katika kichwa chako umefikiria nini kuhusiana na mpango wako wa maisha?
Hapa na mpango baadaye nitoke nikaangalie angalie mtaani kazi za kufanya ili nipate pesa tuhame hapa tukapange. So unajua mimi sitaki tukae hapa muda mrefu sana.
Yaani tuhame tukapange?
Sasa unataka tukae hapa mpaka lini?
Mimi sitaki kupanga bana. Wewe tafuta tu hela kidogo kidogo turudi kwetu.
Sasa hiyo hela kaipate ni leo.
Baki tu hapa kwa shemeji. Tafuta hela kidogo kidogo utapata.
Wewe mwanamke ni mshenzi sana.
Mbona umewahi kurudi sana shemeji?
Sini yenyewe ilikuwa ni moja tu.
Hongera kwa mafanikio.
Nashukuru.
Na mtoto wako hapa anaendelea vizuri. Ehe. Kile kitu nilichotaka kukwambia. Unaiona hii mimba hii? Mimba hii inanipelekesha mimi nikae karibu na wewe. Na kila nitakachokwambia ufanye ni lazima utekeleze. Na usipotekeleza, unanisikia vizuri? Usipotekeleza, ujue utanipoteza mimi na hiki kiumbe hapa.
Yaani unamaanisha kwamba
Umeshanielewa. Sasa puuza uone.
kaka samahani.
Ehe, niambie.
Nilitaka tu nikwambie kwamba yani wewe yani
Katumbi, mbona unaonekana una wasiwasi? Ni kitu gani unachotaka kuniambia?
Nilitaka tu kukwambia kwamba namshukuru Mungu kwa sababu aliweza kunisaidia nikaweza kufanikisha kushuti ile tamthilia. Na niliposhuti, nilipopata yale malipo, nikaamua nitafute sehemu ya kukaa ambayo ni hapa. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka nikwambie kwamba usiwe na wasiwasi, uwe tu na amani kukaa hapa.
Nashukuru sana kufahamu hilo. Nadhani tutaonana baadaye, maana kuna kazi ya ujenzi nimeomba kusaidia ili nipate chochote kitu. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Lakini
Wacha nikafanye kazi.
Shem.
Kwambie kitu.
Niambie.
Unajua nimekumisi.
Haya.
Namaanisha nimekumisi kweli.
Umenimisi kivipi yani? Labda sijakuelewa.
Unajifanya kama vile na wewe uelewi.
Kama ningeelewa sidhani kama ningeuliza tena.
Haya basi. Nimemisi penzi lako.
Esther. Mimi na wewe tulishamalizana kuhusu hivi vitu. Umeanza tena eh?
Sasa unataka mimi nifanyeje?
Kwani mume wako hayupo?
Mume? Mume yupi?
Kwa unataka kuniambia kwamba haumjui mume wako?
Aha, kumbe wewe hujui wewe. Sasa kwa taarifa yako, huyo unayemwita kaka yako alipata dawa ya mkongo akapona ndani ya wiki hizi wiki 2 tu. Baada ya hapo ni mapicha mapicha tu, sijui dawa imetumbukia chooni, sijui imekuwaje, na biashara ikaishia hapo. Kwa hiyo hapa nilivyo ndivyo kama unavyoniona. Alafu nimesikia dawa za mkongo zimezuiwa na serikali. Kwa hiyo hajui hata nini cha kufanya.
Kwa hiyo mimi unataka hapo nifanyeje?
Eti nifanyeje? Ha? Mimi mwenyewe mwanamke nahitaji haki yangu. Au unafikiri mtu akibeba mimba kwamba asikii chochote? Anauhitaji pia.
Kwa hiyo unaona kwamba mimi ndiyo mwanaume pekee ya kukupa haki yako, si ndio?
Ndiyo. Kwani alinipa mimba nani? Au mwenzetu wewe una pacha kwamba alinipa mimba ni huyo pacha wako? Anipeleke kwa alinipa mimba. Twende baba.
Hebu niache kwanza, siko sawa saa hizi. Sawa?
Habari yako bwana Arakeli.
Salama tu.
Samahani bwana, nimepewa namba yako hapa. Nilikuwa na shida na wewe. Kuna filamu yangu na shuti hapa. Sasa kuna sini nilitaka uje kushuti kesho. Kwa hiyo jiandae na pesa yako nishakuandalia kabisa. Kimaliza kushuti tu na kulipa.
Kesho.
Ndiyo, ni kesho. Cha kufanya hapo inabidi uje na mavazi mazuri, yaani uwe na muonekano mzuri.
Sasa hapo story yako yenyewe sijui. Script yako sijasoma, alafu unasema kesho nije kushuti.
Sasa hapo nakuja kushutia kitu gani?
Ushaanza kuzingua au unajiona star sana sasa hivi? Fresh tu, haina noma.
Nimefanya filamu ambayo natarajia mwezi huu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Hongera sana mpenzi wangu. Mungu akujalie ufanikishe.
Amen. Hongera pia.
Sasa mimi unanipa hongera ya nini?
Hongera kwa kuwa unanipa moyo na kunitia nguvu kwa kila hatua ninayopitia.
Sawa.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Nyumbani kwangu kuna wageni. Kwa hiyo itabidi tuende ukakae siku mbili tatu, alafu ndio urudi nyumbani.
Lakini si ulisema huwezi kuishi na mimi pasipo kunioa? Au ndo unataka kuniacha?
What are you talking about?
Do you want to break up?
How can I do that?
Ulisema ukiishi na mwanamke ambaye hujamuoa, huwezi kumuoa tena.
Hapana. Mimi nataka nikakutambulishe tu kwa ndugu yangu. Na wewe hutaki nikutambulishe?
Nataka.
Sasa je? Let's go. Kaka.
Karibuni jamani.
Asante sana. Asante sana.
Vipi? Niwatoe chote chakula au tayari mmeshakula?
Hapana, sisi tuko vizuri. Labda mwenzangu.
Tumekula wote jamani.
Sasa nitajuaje? Pengine hujatosheka. Kaka.
Naam.
Huyu ni shemeji yako na nadhani ndio atakuwa mke wangu mtarajiwa.
Ase, hongera sana.
Asante.
Shemeji, karibu sana. Yaani wewe jisikie na amani hapa nyumbani kwako. Wewe kuwa na amani.
Asante Shem.
Okay. Basi sisi ngoja tukuache tukapumzike kidogo.
Ah, sawa, haina shida. Niko hapa naangalia TV kidogo.
Haya.
Usisahau kuniletea basi.
Kuletea nini?
Ina maana umesahau.
Pengine nitakuwa nimesahau. Nikumbushe.
Empisha huko. Mabanyo hata huyajui. Shati nitakuwa lifungwe hivi. Nikaa kishamba shamba. Mtu wapi mwanamke mshamba hivi?
Wewe.
Nini? Unaenda kusemaje? Hmm? Jichanganye sasa. Nitamwaga huko kwenye mtama. Ongea.
Victoria, samahani kwa kitu ambacho kimetokea.
Ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na yule mwanamke?
Hakuna chochote kinachoendelea.
Usinifanye mimi mjinga. Sawa. Kama unanipenda utaniambia ukweli, na kama haunipendi basi niache niende kwetu.
Hapana, nakwambia ukweli. Hakuna kinachoendelea.
Sawa.
Okay.
Sema nakusikia.
Samahani kwa kuwa nakusumbua sana. Ila leo na ombi moja tu. Ukinikubalia sitakusumbua tena.
Ombi gani?
Naomba penzi lako mara moja tu. Alafu sitakusumbua tena.
Sasa unaenda wapi?
Nimekuja hapa karibu yako.
Hebu niache kwanza.
Mara moja tu.
Niache kwanza nifikirie. Nitakujibu.
Kwani tusifanye sasa hivi?
Saizi hapana.
Kwa nini?
Nahisi kama na tumbo la kuharisha.
Haya.
Yaani mimi hata sielewi, kwa sababu anaonyesha wivu ambao hauna hata maana.
Yote hayo umeyataka wewe. Kama usingempa mimba, wewe unadhani yote angetokea haya?
Sasa hapo ndugu yangu unanisaidiaje? Kwa sababu mimi hata sielewi yani.
Cha kusaidia mimi hapa sina. Maana tayari kashagombanisha wewe na mtu wako. Unataka mimi nifanyeje? Eh? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Na malipo ni hapa hapa duniani.
Sasa unavyoongea hivyo sijui hata unakuwa unamaanisha nini. Na kwani wewe bado hauna nguvu za kiume? Ha?
Haikuhusu.
Naomba nipite basi.
Kwa vipi sasa kuhusu ombi langu?
Sasa naona mume wako yupo, tunafanyaje?
Kwa hiyo akiondoka fresh.
Eh.
Haya, pita. Vipi leo uende kazini?
Nitaenda baadaye. Sasa hivi nimechoka.
Ungeenda tu saa hizi, utakuta kazi imeshaisha. Shauri yako.
Bora umerudi. Ameshaondoka.
Kaondoka?
Ndio.
Haya.
Kwa hiyo sasa ndo wakati wa kufurahi.
Saizi nahisi kama tumbo linaniuma.
We, acha uongo.
Kweli.
Umeshaanza kuniigizia eh? Twende basi.
Nyie wataalamu wa afya mtanisamehe. Vyakula vingine nitakula, ila chipsi siwezi kuacha.
Shem, nataka tena.
Eh?
Nataka tena ya mwisho.
Wewe si ulisema mara moja tu?
Ndio. Ila sasa hivi ni ya mwisho kabisa. Sitakuomba tena.
Hapana. Utanisamehe tu kwa kweli.
Ui!
Shemeji, vipi?
Tumbo linaniuma.
Eh?
Tumbo.
Vipi tena shemu?
Shika tumbo.
Eh?
Tumbo linaniuma, shika tumbo.
Pole sana.
Shika tumbo.
Eh?
Shika tumbo.
Oh, hivi.
Shika vizuri basi.
Si hivi. Si hapa? Hapa hivi.
Shika vizuri.
Eh? Pole basi, pole.
Shika tumbo.
Eh?
Shika tumbo.
Hivi.
Shika vizuri.
Pole, pole sana.
Shika hapa. Namsalimia mwanao.
Hebu niache basi.
Yaani mimi nakwambia jambo la maana afu nasema nikuache. Hebu msalimie mwanao bana.
Shikamoo mtoto wangu.
Sio hivyo. Shika hapa. Aya, mwambie nakupenda mwanangu.
Nakupenda mwanangu.
Leo hii unaona mimi mjinga ambaye nilijitoa kwa moyo wangu wote ili kukusaidia wewe ndugu yangu, lakini shukrani yako ya kwanza ukampa mimba mke wangu. Haijatosha, nimepata matatizo, nimekuja kwako, bado unaendelea kutembea na mke wangu kweli? Sawa, mwanaume lijali, na Mungu akubariki sana. Si nimekuita chumbani lakini
Kufanya nini?
si nimekutumia mpaka ujumbe.
Unajua tutaanza kusumbuana tu hapa. Tuanza kubosi hata mimi siwezi. Mfuka na niki yenyewe.
Sawa. Endelea kutembea na shemeji yako.
Shemeji, tumbo linaniuma zaidi. Shemeji, tumbo linaniuma kweli zaidi.
Kwanza nikupe pole sana kwa matatizo yanayokukumba.
Asante.
He. Na huyo mwenzio Victoria ametoka kidogo, ila nadhani baadaye kidogo atarudi tu.
Haya mama, mimi nitaendelea kumsubiri tu mpaka atakaporudi.
Haya, ngoja nikalete chakula tule kwanza ndio tuendelee na maongezi.
Sawa mama. Chakula kitamu.
Ndio chakula chetu hiki.
Marehemu bibi yangu alinifundisha hii dawa. Yaani kama akiitumia vizuri, nakupa wiki moja tu utanipa majibu.
Nitashukuru sana kwa sababu kukosa kwake nguvu za kiume ndio kumesababisha matatizo yote haya.
Usijali, kwa hii dawa inaitwa mkashari, ni kiboko, mwisho wa matatizo kabisa.
Haya, hapa sasa tumemaliza. Habari zenu?
Mimba imetoka. Umefurahi sasa?
Kwani kimetokea nini? Eh?
Nimezaa mtoto nikamla.
Habari yako bwana Mr. K?
Salama, ambie.
Poa. Vipi, umeshapata?
Nini?
Ah bana. Wiki iliyopita sisi tulisaini mkataba mpya wa msimu wa pili wa ile tamthilia. Sasa wamelipa kabisa mzee. Na hisi muda sio mrefu tutaingia location kuanza kushoot.
Poa.
Hafu ile filamu yako vipi mzee? Ushamaliza kushoot?
Tayari.
Da. Sawa mwanangu, umepambana sana. Utapiga hela sana kwenye hiyo movie. Ah, afu mwanangu, nilikuwa nataka nikuulize.
Yaani unadiriki kumpa mimba mke wa kaka yako?
Haikuwa kusudio langu, lakini
Mimi sitaki, naomba uniache tu niendelee na maisha yangu.
Mimba imetoka. Umefurahi sasa?
Yaani wakati unaniambia nitumie ile dawa, nilikuwa siamini kabisa.
Kwa sababu uliamini kwamba haitakusaidia.
Unajua nimetumia dawa nyingi sana. Na ndio maana nikawa siamini.
Hii dawa alisema ni nzuri sana.
Hakika ndugu yangu. Wala sikupingi. Maana saizi mambo ni moto.
Na ndio sipende kutumia chips kuku kila siku sasa.
Saizi sitaki hata kusikia ndugu yangu.
Kwani kaka, sababu iliyopelekea wewe kukosa nguvu za kiume ni chipsi tu au kuna sababu nyingine tofauti?
Sababu ndo hiyo. Ngoja nikaipue dawa yangu mara moja.
Esther, nahitaji kuongea na wewe.
Kuongea na mimi kuhusu nini?
Najua unanichukia, lakini hakuna
Hakuna mtu anayekuchukia hapa. Wewe endelea na mambo yako bwana.
Nimemiss penzi lako.
Umesemaje vile?
Nimetania tu ili unisikilize. Hakuna haja ya kunichukia mimi. Na sidhani kama ni vizuri watu ambao mnaishi nyumba moja halafu mkawa mnachukiana. Sisi ni viumbe dhaifu. Tunakoseana na hatuna budi kusameheana. Hata ile siku uliposema kwamba tumbo linakuuma, sikujua kama ilikuwa ni kweli. Nilijua tu pengine labda Ni njia unayoitumia kutaka kukutana na mimi kimwili, na ndio maana nikaamua kuondoka. Naomba niwie radhi sana.
Nimekuelewa RK. Japo na mimi pia nina makosa. Maana toka nilipogundua kwamba mimi ni mjamzito, sikuwahi kuhudhuria tena clinic mpaka nilipoumwa tumbo siku ile. Ndio nikakutwa na UTI pamoja na malaria. Na hivyo ndivyo vilivyosababisha mimi mimba kutoka. Halafu pia amenishauri kwamba unapokuwa mjamzito kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhudhuria clinic ili tu waweze kujua kama kuna hatari yoyote kati ya mama mjamzito pamoja na mtoto.
Pole sana.
Asante. Na pia naomba unisamehe sana kwa yote niliyokufanyia. Ni mimba tu ndio ilikuwa inanipelekesha.
Usijali kuhusu hilo. Na nadhani sasa hakuna chuki kati ya mimi na wewe.
Ndio.
Okay. Kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Kiko wapi?
Nifuate. So,
Hey, umepajuaje ofisini kwake?
kuna siku ambapo alikuwa ananipeleka kujiunga na kikundi cha sanaa. Alinionyesha ofisini kwake. Tulipita.
Jamani, asante sana RK. Nimegundua una roho nzuri sana. Yaani pesa zote hizi umelipa?
Yeah. Nimefanya hivyo pia kwa ajili ya kuomba msamaha.
Mungu akubariki sana. Usijali, ngoja nikaongee naye.
Sawa.
Niache tu, baki na mambo yako, mimi niache niendelee na maisha yangu.
Kitu pekee ambacho naweza nikasema mbele yako kwa sasa ni kwamba nimeamua kujitoa kwa moyo wangu wote kukupenda wewe, nikiwa na imani kuwa hautaweza kuniacha peke yangu. Najua vikwazo ni vingi, lakini napenda tu nikusihi unisamehe pale ninapokukosea. I love you, baby.
I love you too.
Yaani unadiriki kumpa mimba mke wa kaka yako?
Haikuwa kusudio langu, lakini
Sogea sasa.
Nini?
Ah, kuna kitu nataka nikwambie.
Sitaki bwana ntekenya.
Nimekumisi.
Yaani mimi sina wakati niko hapa jamani.
Ah, sio hivyo.
Nini sasa?
Samahani. Nimeona bora muondoke kesho na mimi nitaongozana na nyinyi mpaka nyumbani. Kwa sababu nimeona saa hizi muda umeenda sana, kwa hiyo nadhani kesho itakuwa siku nzuri.
Ah, sawa, mimi nashukuru.
Nashukuru pia kwa kunielewa.
Ah, sawa. Ngoja si kidogo tukazuzule nje mara moja.
Ah, mnatoka eh? Basi haina shida. Mimi bado nipo hapa.
Mambo.
Victoria.